Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa Mama Zawadi hapa na lengo la kuja hapa ni kwa ajili tu ya kuwasisitiza ndugu zangu wana DTV ambao mnatazama hapa kupitia DTV. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Nilisoma baadhi ya komenti kwenye clip ambayo imetoka Mama Zawadi, akaniambia Fabi, we ni mnafiki, kwa nini una kipindi chote hicho uende kumtembelea huyo mama, sijui nini, uende kumuona. Ngoja niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu. Mimi ni kibaraka tu. Yaani mimi natumwa na pesa za mtu na mtu ananiambia kafanye hiki, kafanye hiki, kafanye hiki. Mtu ananiambia Fabi, pesa peleka kwa mtu fulani. Siwezi nikampangia kwamba pesa hii usipeleke kwa mtu fulani, peleke kwa mtu mwingine. Hapana, kwa sababu huyo mtu atahitaji aone pesa yake kweli umepeleka kwa mtu fulani. Ndio maana mimi nafanya vile ambavyo watu wananituma mimi nifanye. Nikiambiwa pesa hii peleka kwa mtu fulani, napeleka kwa mtu huyo huyo. Nikiambiwa pesa hii peleka kwa mtu fulani, napeleka kwa mtu huyo. Sasa watu wanavyoniambia Fabi fanya hivi, fanya hivi, nakuwa si mnanichanganya. Na nimejaribu kuja kwa zaidi ya mara tatu kwa Mama Zawadi hapa kwa ajili tu ya kumwombea misaada kwa ajili ya nyumba yake, lakini kila nikija umetuma sana mtu 2000, 3000, 2000, 3000. Hakuna kitu ambacho natuma. Nikawapa utaratibu mmoja. Mfano kwenye clip ambayo tunaangalia labda na watu 3000K. 3000K kila mtu mmoja akituma elfu moja tu. Yaani wewe unaitazama hii habari sasa hivi, tuma shilingi 1000. Ukiona uwezekano wa kutuma hela kubwa zaidi tuma, lakini tuma kiasi hiki 1000. Usiitazame habari afu kaiacha. Tuma shilingi 1000. Katika 1000 mkiangalia watu 1000 ni sawa na milioni 1. Mkiangalia watu 3000 ni sawa na milioni hizi 3. Sasa hii habari ya Mama Zawadi ya nyuma ambayo imetoka hapo imeangaliwa na watu zaidi ya 4000. Watu 4000 ngao sasa hivi angekuwa na milioni 4. Milioni 4 sasa hivi tungekuwa tumemaliza ile nyumba yake pale. Tungekuwa sasa hivi tunaenda tunataka tufunge lenta juu kule, tunaweka nani, tunapiga piga nini mbao, tunatafuta masuala ya bati, milioni 4, milioni 4 hiyo. Lakini watu nikiwaambia jamani, tazama, toa hata 1000, 1000 tu, wewe nenda kampe bwana, mimi sina pesa sawa, siwezi kuchangia hela kubwa, toa 1000. Ukiona uwezekano kutoa 10,000, toa 10,000. Mkitoa mmoja mmoja, kila mmoja atoe 1000, kila mmoja atoe 10,000, tunamaliza nyumba Mama Zawadi. Lakini sio kukaa kuniambia Fabi mnafiki, unaopendelea watu. Hapana, mimi sipendelei mtu. Yaani mimi natumwa vile ambavyo watu wanataka. Kuna mtu unaweza ukampelekea pesa, unampelekea, unajua kabisa kapata mchango, unampelekea tena pesa nyingine. Kwa sababu gani? Mtu ndo ametuma, mpelekee mtu fulani pesa. Kwa hiyo siwezi nikachukua pesa ya mtu nikampelekea mtu mwingine. Kwa hiyo ndo hilo tu. Tangia nimemtangaza Mama Zawadi, kilivyotoka kile kipindi chake ambacho hiki anakizungumzia mara ya mwisho kuja hapa, amechangiwa shilingi 60,000. Yaani amechangiwa shilingi 60,000. Kuna mtu mmoja alinitumia 50,000 na nyingine ndogo ndogo kwa watu. Aya, 60,000 leo asubuhi nakuja hapa, kuna mtu akaniambia Fabi, chukua 20,000 hii pelekee Mama Zawadi. Kwa hiyo ikawa shilingi ngapi? 80,000. Ndo nakuja hapa kwa Mama Zawadi sasa hivi kumpelekea. Nilikuja jana lakini Mama Zawadi sikumkuta. Lakini sasa ndugu zangu, msipoonesha nguvu ya kumsapoti Mama Zawadi, mimi nakuwa wote, kwa sababu mimi jukumu langu ni kumtangaza mtu ambaye ana mwenye matatizo aje kwenu mumsaidie. Mimi sina mchango aina yoyote. Mchango wangu mimi ni kumfikisha kwenu na kumtangaza watu wamsapoti. Sina uwezo wa pesa, sina uwezo wowote. Mimi mwenyewe ni maskini tu kama maskini wengine. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kusaidia watu. Nikisema jamani, mtu fulani ana matatizo tumsaidie hiki, ukiwa na uwezekano tuma, hata kama una kikubwa tuma kidogo ulichonacho, hata shilingi 5,000 namsaidia mtu. Ukituma hata 1,000 namsaidia mtu, anaweza kwenda na tunaendelea kumsaidia pia zaidi. Kwa hiyo nakusihi mtazamaji, wewe unaotazama hapa, tusiwe watu wa kulaumu sana, kwa sababu sisi wenyewe tunaagizwa. Pesa mimi sitoi mfukoni mwangu, watu ndo wanachangia hapa pesa, mradi tu tuweze kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kuwasupport watu. Ukiona nimemtangaza mtu na sijaenda zaidi ya mara mbili mara tatu, juu hakuna mtu ambaye ametupa mchango kwake. Kwa hiyo mimi nimejaribu kuja kwa Mama Zawadi zaidi ya mara tatu kutia support watu wamsaidie, lakini ikawa kimya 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 kimya, nika stop, nikaona sasa mbona natumia nguvu nyingi sana kuambia watu wamsaidie. Kwa hiyo maana nika stop, nikasema mtu akijitokeza siku moja nitakuja kumsaidia, lakini kienda kwa watu wengine wanasupport. Kama mnaona nyinyi watu wengine wanasapotiwa, wengine hawasapotiwi, kila mtu na bahati yake. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Mzima?
Mzima.
Uko poa kabisa?
Mimi niko poa.
Natangia siku yetu ulivyokuja hapa nyumbani.
Tangia siku ile ulivyokuja hapa nyumbani, Tuko vizuri.
Mpo vizuri. Jana nilikuja hapa nyumbani sijakukuta, ulienda?
Jana nilienda kutafuta mboga bondeni hapa.
Waga namwachaga Zawadi.
Kwa jana tu nikawa ndio yeye alienda kucheza, kwa hiyo sijaona yale, nikaamua tu niondoke.
Alienda yeye kucheza.
Alienda kucheza.
Haya bwana. Bwana mimi nilikutangaza majuzi hapa, lakini mwitikio wa watu kwenye michango mdogo sana. Ya nilipata kiasi kama cha shilingi 80,000 hivi, na nikasema nije kwa ajili ya kukupa pesa yako. Sasa mimi 80,000 kakuongezea mimi 20,000 iwe laki moja utaifanyia nini?
Hiyo 100,000 nitafanyia vifaa vya ujenzi.
Baba ujenzi. Kipi na kipi utanunua?
Tuangalia kuna nondo hapo, kuna mifuko ya simenti, kuna kokoto za kuongezea, na hela ya fundi ile kweli.
Sasa 100,000 inatosha?
Hiyo haiwezi katosha.
Kwa utachukua baadhi ya vitu hapo.
Nitachukua vifaa vya ujenzi.
Hebu ambie watu wanakutazama hapa, kwa sababu mimi nimejaribu kuongea nao sana kwa ajili ya kusapoti. Umalizie kwenye hii nyumba yako, uingie kwenye nyumba yako, utoke kwenye hii banda ambalo unaishi hapa, ambalo ni banda tayari limeshachoka, ambalo umekaa nalo kwa muda mrefu sana. Hebu ambie, maana mimi nimeshaeleza sana.
Kwa kweli kilichotokea hapa bado kazi ni ngumu. Katika ujenzi, katika vifaa vyote vinahitajika. Kwa hiyo kila atavyohangaika wenzangu, lakini hali bado ilikuwa imetight. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hapa kama mtufanyie msaada wa kutuokoa katika hili banda, kwa sababu hili banda hata ukija upepo hatuna amani. Akija manyunyu hatuna amani, yani pa kukaa hatuna. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu msaada wenu mtusaidie tuendelee kukaa na maisha mengine.
Watoto wako kwa?
Wameenda shule.
Umeenda wote shule. Haya bwana. Wewe. Mbona unataka sana hii mic yangu? Anaitwa nani?
Naitwa Samia.
Samia. Samia. Samia. De. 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 De.
Choo hatuna, choo chetu hatuna, na choo wenyewe wanafunga kabisa na waya, hawataki tutumie.
Choo chako kwa? Choo hawataki mtumie kivipi?
Si unajua mtu wenyewe ni msela na yeye. Kwa hiyo choo chake anakatazia, hataki kutumia. Na ukija huku kwa jirani na yeye mwingine na analalamika vipi hataki.
Ina maana nyie hapa hamna choo.
Hapa hatuna choo yani.
Kile cha kipindi kile.
Cha matairi kile kimejaa maji na kisha tukifungua juzi pale tumekiona choo kishaharibika kwa sababu kishaingia nani utope wakati wanachimba pale.
Wanachimba. Kwa sasa hivi nyie mnajisaidia?
Walisukuma. Ndio hivyo mwenyewe akiondoka basi watoto wanajiba wanaenda.
Akiwepo.
Akiwepo basi ndio hivyo hivyo washamzoea kwa sababu mjomba basi wanaenda tu kama kawaida.
Lakini mwenyewe hataki muende chooni mwake.
Kama angekuwa anataka asingefunga na nyaya zake, angekiacha wazi.
Angekiacha. Kwa maana yeye mwenyewe hataki na choo chake.
Hapo hataki tena.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia Mama Zawadi. Sasa hivi Mama Zawadi hana hata choo. Ukiangalia zamani choo chake ilikopo pale, unaona pale, lakini pale hakuna kitu sasa hivi. Yaani hakuna choo kabisa pale unapopaona. Hakuna kitu chochote. Na choo ambacho anataka wakitumie ni choo cha jirani, lakini jirani mwenyewe akiondoka anafunga choo chake. Hata akiwepo anafunga choo chake kana kwamba hataki watumie. Huku kwa jirani kwingine napo choo wengine hawataki pia Mama Zawadi atumie. Kwa ina maana hapa kuna mtihani. Mama Zawadi cha kwanza, sehemu ya kulala shida, sehemu ya choo shida na watoto wake. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsaidia Mama Zawadi. Jamani, ukiwa na 1000, 2000, 3000, na wasisitiza tena tusiishie kuangalia tu hii habari, tumsupport ndugu yetu huyu tuweze kumaliza ujenzi wake. Ni chumba kimoja na sebule na choo humo humo ndani. Tukifanikisha kumaliza hii itakuwa ni vizuri pia yeye na familia yake. Tumwekea bati na dirisha yake na mlango wake. Naweza tusifanye hata nani ndani, tusipige hata nani wanasema plaster hii. Akahamia hivyo hata chini kukiwa vumbi, si unahamia huko.
Mimi nakaa hivyo hivyo.
Hivyo hivyo, si ndio? Naweza tusipige hata chini sakafu, akahamia zake. Dada yetu akaenda kukaa pale, mradi choo kiwepo vizuri, basi maisha yanaendelea. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kuweza kumsaidia Mama Zawadi. Hali ya maisha humu ndani anaoishi ni mahali ngumu jamani, ndugu zangu, kama mnaona hiki ni kibanda. Imagine muone hiki kibanda anachoishi hiki. Angalia kilivyo hiki. Ndio kibanda ambacho anasema hata upepo ukija kwenye hiki kibanda hakuna kitu. Ngoja niwazungurushe kwa huku kibanda mkione kwa nyuma huku kilivyo. Mnakiona hiki hapa. Mkiona hiki kibanda kilivyo hiki hapa. Hakuna chochote kwenye hiki kibanda. Mkiona chote hiki. Hakuna kitu kwenye hiki kibanda.
Kwa hiyo ina tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumaliza hii nyumba. Nyumba yetu tunaoijenga imefikia hapa, mnavyoiona ndio ilipofikia hapa. Kwa pamoja tukiungana kwa ajili ya kuimaliza hii nyumba, na mimi tutafika mbali mbali zaidi kabisa. Kwa hiyo ukiwa na 1000, 2000, 3000, tuungane kwa pamoja kuimaliza hii nyumba ya Mama Zawadi. Mama Zawadi, ngoja mimi nikukabidhi pesa zako hizi hapa. Hii ni 100,000 nimetumiwa na watu kwa ajili tu ya kuchukua wewe ya kufanyia mambo yako. Utajua mwenyewe kama utaweka masuala ya ujenzi sawa, utaweka ujenzi hapo, utanunua baadhi ya vitu utavihifadhi. Sasa na humo ndani ukihifadhi vitu usije ukahifadhi vibaya, watu wakaja kukuchukulia bure na mtu mwenyewe ukai hapo, sawa?
Ni sawa.
Sawa, mtazamaji wa DTV, mimi niishie hapa. Nimkabidhi Mama Zawadi pesa zake ambazo nimetumiwa. Kwa hiyo hela hiyo mimi sikutaka kufanya kitu chochote, ngaamua tu nije nimkabidhi mwenyewe. Kama atanunua kwa simenti ataweka ndani sawa, kama atanunua nini nini ata sawa. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsaidia Mama Zawadi. Watu wengi sana walikuwa wanasema kwenye comment tumsaidie, tumsaidie, lakini action ni ndogo sana. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsupport Mama Zawadi. Mimi naitwa Fabian Kisaka, until next time.